Unaona mimi nimekaa hapa eh? Kutokana na juhudi yangu mimi mwenyewe huko nyuma. Nilipelekwa tu madrasa. Babangu alinitoa akanipeleka Lamu, nilipomaliza kule akanipeleka Tanga. Kutoka hapo nimezunguka zunguka mimi mwenyewe. Leo nakaa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, mna watu wanagombania mlango wangu hapa. Wewe muone? Hamjiulizi basi. Na wengine nawafukuza sasa, jamani sasa hizi nasomesha msije. Lakini wale wote yahtajuna ni wananihitaji kutokana na ile kujipeleka peleka kwangu na kujisogeza sogeza kule kwa siku nyingi tu. Sasa nawe chukua mfano huo, na kipindi chako ni ukikikosa hichi akirudi mzee, yaani utabaki wewe mtu wa kulaumu tu wakati wote. Hii ndo kazi kubwa hii. Heshima iko hapa, ustaa uko hapa. Yaani wewe unakuwa uko katikati ya wote wana, yaani unahitajiwa na watu amuoni. Yaani wewe ni daktari wa nyoyo za watu wote. Ndio maana mmoja katika sasa alilmu ilmani, alilmu basi, alilmu ilmani. Ukiwa fundi wa redio umeelewa? Watakujia wenye redio tu. Kuna wengine hawana redio na hawana haja redio, utampata? Ukiwa fundi wa pikipiki watakuja watu wa boda boda, mwenye basikeli atamtafuta basikeli mwenziwe huko. Lakini ukiwa wewe fundi wa hiki utajiwa na mwenye basikeli, mwenye boda boda, mwenye nini, gari, pikipiki ndio hiyo hiyo, umeelewa? Mwenye kuuza nazi, watu wote watakujia wewe. Hamjaona hiyo picha rahisi tu eh? Waulizeni wenzenu wanayaona mambo, watu wote wanahakikisha huyu kumbe mtu mwema. Utume kwa sababu umekaa wa kuntum ummatan wasata litakunu shuhadaa wa yakuna rasulu alaikum, yaani unakaa katikati ta kila mtu. Muuza samaki atakuja kwako, muuza mbuzi tena wanakuja hasa wanakusudia, lakini wewe unaiacha hii nafasi, unalala lala, unanikimbia mimi. Mimi nikukimbie wewe,